Nino, Nino, Nino. Kaka! Kaka! Kaka!
Ee Mungu Baba, kwani nimekosea wapi? Mbona unanipa upanga ambao sio saizi yangu na familia? Tupo watatu, mindo baba, mindo ndo mama, huku shida, huku njaa, huku mateso vinaniandama. Binti Bikira, umekosea wapi? Binti Bikira, umekanyaga wapi? Binti Bikira, Binti Bikira.
Mzee, ulichokikusudia sasa kimetimia. Nafikiri roho yako iko kwatu kabisa. Sasa nisikilize nikwambie, nakupa masaa 24. Nataka mdogo wangu awe mzima, kwa sababu wewe ndio chanzo cha haya yote. Sasa basi, kesho asubuhi kukikucha, nataka mdogo wangu arudi nyumbani anatembea.
Ee Mungu Baba, kwani nimekosea wapi? Mbona unanipa
Kaka, kaka. Kakangu, nakuomba, naomba tumpeleke mdogo wangu hospitalini. Hayo mambo mengine tafanya baadaye.
Sikia nikwambie, omba Mungu hospitali ninapoenda awe mzima huyu. Asipokuwa mzima, tumbo lako litakuwa ndo kaburi.
Ee Mungu Baba, kwani nimekosea wapi? Mbona unanipa upanga ambao sio saizi yangu na familia? Tupo watatu.
Hey, binti Bikira, bila shaka umetoka kisimani kuchota maji.
Ndiyo baba, mimi natoka kisimani. Shikamoo.
Ah, shikamoo ya nini tena? Kwa uzee gani nilionao? Mimi kijana mwenzio bwana.
Wewe ni kama baba yangu. Kwani unataka nini kwangu?
Vipi kuhusu swala langu? Bado hujalipatia jibu?
Yaani we mzee, hivi usitaki kuniambia unataka kutoka na binti yako eh? Una shida gani lakini? Yaani hiyo haitokuwa na wala haitokaa itokee. Siwezi nikatoka na wewe kamwe.
E Mungu Baba, kwani nimekosea wapi? Mbona unanipa upanga ambao sio saizi yangu na familia? Tupo watatu, mindo baba, mindo ndo mama, huku shida, huku njaa, huku mateso vinaniandama. Binti Bikira.
Vipi mdogo wangu, mbona unarudi mbio mbio hata maji huna? Kulikoni huku ulikotoka?
Dada, ni yule yule mzee Mango ndo chanzo cha haya yote.
He, kwani huyu mzee hajakoma tu? Bado anaendelea kukusumbua?
Leo si kunifuatilia tu, leo amevuka mipaka yake kabisa dada. Alikuwa ananisogelea na anataka kunibusu. Nimempiga kibao ndo nimekimbilia hapa.
He, yaani hili jambo naona sasa linaelekea pabaya. Bora tu tumwambie kaka, maana tusipomwambia watu tutakuja tuonekane sisi ndo wapumbavu. Sawa mdogo wangu?
Sawa dada.
Hii sura sio ngeni kwenye macho yako. Labda nijitambulishe kwa jina maarufu. Mimi ni kaka yake na unayemuita Binti Bikira. Sikiliza nikwambie kitu kimoja mzee. Ripoti zako nimezipata na mimi sio mpumbavu. Sawa? Mimi sio mpumbavu kabisa kuona nimekaa kimya ukanichukulia mimi mpumbavu. Sawa? Sikia we mzee, cheza na vitu vyote, usicheze na familia yangu. Hujui ni kiasi gani napambana kwa sababu ya ile familia. Hivyo basi ninacho kuomba, achana na familia yangu, la sivyo tutakuja kuonana wabaya.
Kijana, hiki kijiji kina wanawake wengi sana. Kwa nini unanifokea kwa mmoja tu?
Sikia, hata kama hichi kijiji kina mabinti wengi, basi jaribu kuangalia sehemu nyingine na sio kwenye familia yangu.
Afadhali umekuja mwenyewe, maana nilikuwa najiuliza hiki binti Bikira wazazi wake ni nani? Na ukikubali nitakuzawadia hekari 100 za viwanja.
Sikia nikwambie mzee, sawa? Sina shida ya hekari 100 zako, wala sina shida ya mashamba yako. Ninachokuomba ukae mbali na familia yangu. Wadogo zangu, mimi kuna kitu nataka kuwakumbusha. Unajua, wakati wazazi wetu wanafariki, hakuna walichotuachia zaidi ya mashamba tu.
Hivyo basi, kila mmoja anatakiwa asimame kwenye misingi yake.
Ndiyo kaka, lakini pamoja na yote hayo, yule mzee bado ananijia ndotoni. Yaani naogopa sana kiukweli, kila usiku namuota.
Hata mimi kaka, kama usiku nimeota ndoto mbaya sana, ndoto ya kutisha. Nimeota kuwa mzee amempa mshenga ameleta barua hapa nyumbani.
Hodi. Hodi.
Karibu.
Asante. Habari za saizi?
Salama kabisa.
Bila shaka hapa ni kwa binti Bikira.
Endelea.
Nimetumwa barua kutoka kwa mzee wa kijiji, Mzee Mango. Ameniambia nilete hapa.
Ifungue.
Hii ni inahusu nyinyi. Sio niifungue mimi, inahusu nyinyi.
Nimekwambia ifungue.
Lakini sio taratibu.
Mimi ndo kaka mtu. Ifungue hiyo barua.
Hii hapa.
Isome.
Na kuisoma tena?
Isome.
Yahusu barua ya posa.
Hapo hapo. Kwa hiyo mzee wangu, umetoka kulipotoka, ukatia black kichwani, ukachonga na ndevu, ukavaa na shati lako la kipaimara, unakuja kuleta posa, si ndio? Sikia, wewe huna binti wa kumpa huyo mzee aoe?
Hapana, ni naye sema yeye ameona hapa nyumba hii ndio kaona kwake ni sehemu sahihi.
Sikia, naingia ndani, nikitoka nisikukute.
Sawa. Kwa hiyo nikamjibu vipi?
Hivi mzee, kuna sehemu zingine za kupelekana. Ile sio sehemu ya kwenda ile. Yaani hapa barua yako hii hapa. Sihitaji tena majukumu yako. Imetaka niuliwe mimi.
Kwa nini?
Shida ni hawataki barua yako. Nataka kuniua. Kwa hiyo umenipeleka sema kusudi uko unajua mimi naenda kufa. Shika bwana mzigo wako.
Sasa sikiliza ndugu yangu, ina maana ndo basi hutaki kwenda tena?
Wewe unaweza kwenda sehemu ambayo unatoa panga?
Lakini tambua sina mke. Hutaki mimi nipate mke?
Kwa na wewe uko tayari mimi nife kwa ajili yako? Hebu acha mambo yako, tuangalie, tuoneane na huruma bwana, mimi na familia yangu.
Hapana, haiwezekani. Nasema haiwezekani. Sijawahi kushindwa kwenye hiki kijiji, na mimi ndo mzee wa kijiji. Kwa hili haliwezekani. Hivi ananijua kweli au anijui?
Mimi ufahamiana kwenu kunihusu.
Haiwezekani. Nasema haiwezekani.
Lakini mabinti wako wengi hapa kijijini. Kwani usihangaike na mwingine, achana na yule basi.
Huyu kumbe anijui eh? Haiwezekani. Haiwezekani.
E Mungu Baba, kwani nimekosea wapi? Mbona unanipa upanga ambao sio saizi